Wengine sasa unakuta saa zingine unaweza kumwomba Mungu ukasema, "Hey, Mungu, mbona unijibu, mbona hujae?" Mambo kama hayo. Kuna wengine walikuwa na problem labda kama ile yangu, labda walikuwa wanasema, "Hey, Mungu, mbona unipatie mtoto? Mbona I'm trying many many time lakini mimba sipati. Jamani, ama mbona mimba zinatoka toka, ni kwa nini? Ama jamani Mungu, kwa nini haya yote unaniruhusu niyapitie? Mungu, kwa nini unaniacha nipitie katika hii probleme? Kwa nini usinisaidie jamani, usisolve hii probleme, ika finish, why God?" Mambo kama wakiwa wamelia, wakiwa wameumia. Kuna wengine waga wanachoka kuvumilia, na wengine waga yani kuvumilia na kungojea wakati wa Mungu ufike, ya wengi unakuta kwa kweli vimewashinda, mambo kama hayo. Mfano ingelikuwa hiyo siku ni mtu ambaye mimi simjui Mungu, ambao si hamuombi Mungu hiyo siku, kwa kweli ningelisikia sauti ya shetani ilivyokuwa inanidanganya nenda ukafanyizia operation na waganga ningewakubali. Sasa ningekuja kuwa mgumba, nisingelisikia sauti ya Mungu na nisingelikuwa mvumilivu. Kwa kweli kama nataka vitu vya haraka haraka haraka. Kwa hiyo kwenda haraka haraka saa zingine no good, sio kitu kizuri. Kitu kingine pia kuvumilia. Kuvumilia kwa kweli vinahitajika. Kuvumilia ni kitu kizuri saa zingine, kuvumilia na kumngojea Mungu ili wakati wako ufike wenye amekutayarishia, ili Mungu akubariki akufanyizie miracle. Kunahitajika, lazima uvumilie. Unaweza saa zingine kupitia kwenye problem fulani. Kumbuka saa zingine, who knows, saa zingine hizo probleme unazozipitia emo, saa zingine kumbuka ni masomo. Hizo problemu unazozipitia emo, sidhani kwamba Mungu hazioni. Mungu anaziona. Ipo siku atakuja kukubariki na utashangaa, na atakuja kuonesha watu wengine kwamba huyu mtu nimembariki, na watakuja kushangaa kama wadaktari walivyoshangaa kwamba iweje probleme hii ikajiondoe yenyewe bila kumfanyizia operation ya African Queen of Peace, iweje, mambo kama hayo. Ase tunaomba uombee watu wengine wenye wamo hospital, wenye wana the same problem ama wana magonjwa tofauti, ili Mungu awaponye, ili Mungu awafanyizie miracle kama alivyo kufanyizia wewe. It is just miracle, you see. Kwa hiyo hope you learn something. Merci.